Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na namshukuru Mungu leo kwa ajili ya tarehe yetu ambayo ni siku ya 38 ya mfungo wetu wa siku 40. Tunaendelea kumtukuza Mungu kwa ajili ya prayer point ambazo ametupa siku ya leo. Na siku ya leo Bwana ametupa prayer point ya kwamba tuombe divine speed, ama kwa Kiswahili speed ya kimungu. Divine speed ni ile hali ambayo vitu vinatokea kwa nguvu na speed ambayo Mungu anahusika kwa 100%. Na divine speed ni tofauti na speed yako mwenyewe. Ni kama vile mtu anavyosema nataka nianzishe biashara, lakini Mungu hayupo kwenye hiyo biashara, unajikuta anaenda taratibu sana. Lakini pale utakapopata procedures au utakapopata zile procedures za Mungu, namna ya kuanzisha biashara Mungu akiwepo, ama namna ya kuanzisha mradi fulani Mungu akiwepo, tayari unaruhusu divine speed. Sasa kwenye maombi yetu ya leo nataka twende tukashughulike na vitu vinne. Kuna roho zinazopingana na hii divine speed ama speed ya kimungu, ambavyo nataka hata wewe uziainishe hizi roho, halafu ziwe ni prayer point ambazo tunasimama nazo tunapoenda kushughulika na roho kwa ajili ya kuomba divine speed. Na roho ya kwanza ambayo tunaenda kushughulika nayo, ambayo jana of course tumeshaiombea sana, ni watu. Adui kutumia watu, roho zinazokaa ndani ya watu ambazo wao tu watu wenyewe wanakuwa ni kipingamizi cha speed. Na ndio maana jana tukawa tuna prayer point ya kwamba Mungu awaondoe sasa wale watu ambao wao kazi yao ni kuzuia speed ya Mungu ndani ya maisha yetu, lakini pia awalete wale watu ambao wapo tayari kwa ajili ya kukimbiza vitu vya kimungu ndani yetu. Kwa hiyo tunakuwa tunapata kile kitu kinaitwa divine speed. Lakini roho ya pili ni roho ya kucheleweshwa. Kuna vile zile delaying spirit, hizo ndio zinapinga ile divine spirit, zinapinga ile divine speed. Zile delaying spirit ni roho za kucheleweshwa, zenyewe zinapinga divine speed, kwamba ile speed ya kimungu inakosekana kwa sababu huwa kuna roho ya kucheleweshwa. Wewe kama dereva utakuwa unanielewa. Unaweza kuwa unaendesha gari una haraka, afu mbele yako anakuwepo mtu ambaye hana haraka, yupo tu anaendesha gari taratibu, spidi 10, yeye ndio yuko safi kabisa. Huko ndani ukiangalia kichwa chake ni kama anatingisha kichwa hivi, ni kama anasikiliza mziki, hana haraka. Na ni mahali ambapo alama za barabarani zinakuambia huwezi overtake. Yeye amekaa hapo, kwa anaweza kaenda na wewe kwenye namna ambapo hata dakika 5 10 nzima upo naye mbele, amekubana kiasi kwamba kila ukitaka kuovertake unakuta kuna gari nyingine linakuja, unaacha. Ukimpigia honi yeye hasikii, lakini gari ukitaka kuovertake kuna gari linakuja, anaweza akaenda na wewe hata nusu saa nzima. Hizo ni roho za kucheleweshwa. Na hao wanaofanya hivyo ni wale watu sasa ambao tumedeal nao kwenye ile prayer point ya kwanza, ambao tunadeal na watu na zile roho zao za kucheleweshwa ambazo zinakuwepo hapo kwa ajili ya kufanya jambo fulani lisitokee. Kwa hiyo tunaenda kudeal na zile roho za kucheleweshwa. Lakini la tatu tunaenda kudeal na roho ya uvivu. Hiyo nayo ni kipingamizi cha divine speed, roho ya uvivu, hali fulani hivi ya uchovu. Kuna hali fulani unakuja unakuta hata ukiamka asubuhi umelala kuanzia saa 1 jioni, umeingia kulala kitandani, umelala mpaka saa 1 asubuhi, saa 2 bado hujaamka hapo kwenye hiyo kitanda, na bado ukiamka unajisikia kurudi kulala tena, haumwi lakini bado tu unajisikia tu. Hiyo ni hali ya uvivu. Ama unafanya jambo lako fulani unajikuta tu kuna hali ya uvivu imeingia, hujisikii kufanya tena. Hiyo ni roho inayopingana na ile divine speed ambayo tunaenda kushughulika nayo leo. Lakini tunaenda kushughulika pia na roho ya nne ambayo ni roho ya kugaili. Kuna watu wataalamu sana wa kugaili vitu, kupostpone vitu.
Jambo fulani limetokea halijakaa vizuri tu kidogo tu, anasema tutafanya kesho. Hii hapa unaonaje, tutamalizia kesho. Ile roho ya kugaili pia ni roho ambazo huwa zinapinga ile divine speed. Kazi yake ni kuhakikisha kuna hali fulani ya kugaili. Adui akitaka kupinga speed, anarusha roho ya kugaili, anarusha roho ya uvivu, anarusha roho za kucheleweshwa, analeta watu wanaochelewesha mambo kwenda. Unajikuta unakaa uko hapo hapo muda wote, umeshikiliwa muda wote, unashindwa kumove. Lakini roho ya Bwana anaenda kutuvusha siku ya leo, na mwaka huu utakuwa ni mwaka usio wa kawaida. Divine speed itakuwa sio ya kawaida. Kila kitu katika mambo tunayofanya kitaenda kwa speed sio ya kawaida. Kila jambo utakaloligusa litakuwa katika speed sio ya kawaida, kwa maana Bwana amekusudia kutupeleka katika speed sio ya kawaida, ile speed yake yeye na sio speed yetu. Nataka tuende mbele za Mungu na tutaenda kuachilia sadaka zetu siku ya leo za divine speed. Divine speed. Wewe utaandika tu divine speed. Nimeachilia sadaka yangu kwa ajili ya divine speed. Halafu utaona vile ambavyo Mungu ataenda kusababisha hata hiyo nyumba uliyokuwa unaijenga, unajikuta tu kila siku nasema nitaanza kujenga, nitaanza kujenga, haujajenga. Kuna mwingine yamkini ameanza kujenga lakini amejenga tu msingi huko hapo, nyasi hadi zimeota kabisa, zimefunika msingi. Mwingine amejenga lakini tu ameishia kujenga, limekuwa kama pagale. La kuta zimesimama lakini hamna lolote naloendelea, na huu mwaka wa pili wa tatu. Hiyo yote hiyo ni uharibifu ambao tunaenda kuomba leo. Utaona vitu vitakavyoamka, utaona mambo yatakavyoanza, utashangaa jinsi mambo yatakavyoenda. Kipindi unajiuliza hii imekuwaje, Bwana atasema na wewe ya kwamba this is divine speed. Hii ni divine speed, ni speed yangu mimi Mungu ndani ya maisha yangu. Kwa hiyo nataka niombe kwa ajili yako leo, na tutasimama wote tutaomba kwa ajili ya hiyo, halafu tutaenda kumwona Bwana. Lakini pia siku ya leo tunaenda kumshukuru Mungu. Naenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya Ijumaa. Inakuwa tuko kwenye ratiba ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya wiki nzima, ya kwamba Mungu ameonekana kwetu kwa ushindi usio wa kawaida, ametupigania, ametushindia kwa vita tunazozijua na zile ambazo hatuzijui. Yeye amekuwa mwema sana kwetu. Tunaenda kumsihi Mungu kwamba Bwana, pokea shukrani zetu za vinywa vyetu, na tunaachilia sadaka za kumshukuru Bwana kwa ajili ya wiki nzima. Na ninakuhakikishia wewe unayemshukuru Mungu kwa ajili ya mambo aliyoyatenda, unatengeneza safari yako ya mbele. Na wewe unayetoa sadaka au dhabihu za kushukuru, wewe ndio unayemtukuza, ndio maandiko yanavyosema. Kwa hiyo wanaotoa sadaka za kushukuru, hao ndio wanaomtukuza Mungu. Na Mungu anasema shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu, ni kitu Mungu anakipenda kutoka kwa watu wake, kwamba wamshukuru yeye kwa mambo yote anayoyatenda ndani ya maisha yao. Nasi tunaenda mbele za Bwana, tunamshukuru Mungu kwa yale mambo makubwa aliyoyatenda ndani ya wiki hii. Tumeona Bwana akitulinda, akituhifadhi, tumeona akitutetea. Kuna namna ambavyo umeona kwa macho yako, lakini kuna namna ambapo Mungu amekutetea kwa namna ambayo hujaona kwa macho ya damu na nyama, lakini vita vya rohoni Bwana amevipiga. Amezinunua kesi ambazo ulikuwa ni za kwako, lakini Bwana akasema no, hii vita si yako, vita ni ya kwangu. Lakini mwisho wa siku lazima tusimame tumwambie Mungu, tunatambua msaada wako, ule msaada wako wa karibu. Tunakushukuru kwa wema na uaminifu wako. Kwa tunaenda mbele za Mungu na kumshukuru Bwana. Tunamwambia Mungu, wewe ni wa ajabu sana, matendo yako ni makuu, unashangaza kama nini. Tunaenda kumshukuru Mungu aliye hai na kumsihi Bwana kwamba atupe divine speed kwa mwaka huu. Na tunapoenda kumshukuru Mungu, tunaambia Bwana tunakushukuru, lakini pia tuna prayer point ya mfungo wetu ya kwamba Bwana atupe divine speed. Nataka niende niombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tumeuona wema na uaminifu wako, e mfalme wa amani. Sasa na neno lako, onjeni muone ya kwamba Bwana ni mwema na fadhili zako Bwana za dumu kizazi hata kizazi. Tumeuona uaminifu wako ndani ya siku ya leo ambayo ni siku ya 38 ya mfungo wetu, na tunakushukuru Bwana kwa uaminifu wako Mungu aliye hai. Ndani ya siku zote 38 umekuwa pamoja nasi, umetupigania, umetushindia na kututia nguvu. Lihimidiwe jina lako e Mungu aliye hai, unaachilia neema na rehema ndani ya maisha yetu. Tunakuja mbele zako e Mungu aliye hai kwa ajili ya prayer point ambayo Bwana umesema kwa ajili ya kuomba mbele za uso wako kibali, ili tutembee kwenye ile speed yako Mungu aliye hai, tutembee kwenye divine speed. Roho Bwana, tumetembea kwa akili zetu tumefeli, tumetembea kwenye mawazo yetu tumefeli, tumetembea kwenye namna ambavyo tulidhani tuko sahihi, lakini mambo hayakwenda. Sasa tunauliza divine speed, tunauliza nguvu yako na speed yako Mungu aliye hai ikatupeleke kwa namna ambayo haijawahi tokea. Roho Bwana, tunauliza mafuta yako Mungu aliye hai, na ndio maana uliwaambia mitume wasitoke Yerusalemu mpaka watakapopokea nguvu, na wakapokea nguvu. Ukasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Kuna mahali wasingeweza enda kwa speed mpaka wapokee Roho yako Mungu aliye hai. Nasi tunahitaji Roho wako Mtakatifu atakayetupeleka kwa speed yako Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunahitaji moto wako Roho Bwana, tunahitaji mafuta yako Roho Mtakatifu yatakayotupeleka kwenye spidi yako Mungu aliye hai. Na ndio maana maandiko yanasema wakina Petro walihubiri kwa mafuta sio ya kawaida, walihubiri kwa nguvu sio ya kawaida, walihubiri kwa ushindi sio ya kawaida, kwa ajili ya yale mafuta uliyoyaachilia ndani ya kina Petro na wale mitume wote. Mungu aliye hai, asante kwa maana hata sisi mwaka huu unatupeleka kwenye mafuta yako, na spidi haitakuwa ya kawaida. Tunatembea kwenye nuru yako Mungu aliye hai, na giza halitatuona. Tutatembea kama kishada, tutatembea kwa spidi sio ya kawaida, kwa mafuta yako Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, asante kwa maana nuru yako, nguvu zako, moto wako, mafuta yako yatatupeleka kwa spidi sio ya kawaida, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, kwa maana tutatembea kwenye nguvu sio ya kawaida na spidi sio ya kawaida, e Mungu aliye hai, kama vile ulivyoshuka kwa moto na ukamshukia Samsoni kwa nguvu sio ya kawaida, akatenda mambo makubwa yasiyoweza onekana kwa hali ya kawaida kwenye macho ya damu na nyama. Ni mambo ya ajabu makubwa na kwa nguvu sio ya kawaida, lakini ndani yake ukasema roho ya Bwana ilipomshukia Samsoni aliyatenda mambo makubwa kwa jina la Yesu Kristo. Nasi tunauliza roho yako ishuke kwetu, tukayatende mambo kwa spidi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Tunaona roho yako iliposhuka kwa Daudi, Daudi alipata neema akafanya mambo makubwa kwa spidi sio ya kawaida. Roho Bwana, achilia roho yako ishuke ndani ya maisha yetu, tukatembee kwa spidi sio ya kawaida. Na ndani ya Yesu Kristo roho yako iliposhuka, namna ambapo ilishuka, Yesu akaanza kutenda ishara, miujiza na ajabu kwa spidi na nguvu sio ya kawaida. Roho yako e Bwana ikawe ndani yetu mwaka huu, tukauone wema wako kwa spidi sio ya kawaida, tukawe na divine speed kwa jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya yule mtu ambaye amejenga hajamaliza nyumba yake, ukaamshe tena kwa divine speed, amsha ujenzi ule tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba kwa ajili ya yule ambaye hata hajaanza na kila mwaka anasema ataanza, na kila anapotaka kuanza anagaili, kwa ajili ya ile roho ya kugaili, roho ya kuailisha, ninaenda kinyume na roho ya kuailisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Divine speed haitaathiriwa na roho ya kuailishwa kwa namna iwayo yote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaenda kinyume na roho za delaying spirit, ninaenda kinyume na roho za kucheleweshwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Bwana, shuka kwa uweza na nguvu, ondoa kila kipingamizi kinachochelewesha safari yetu na mwenendo wetu kufanikiwa kwetu katika hatima yetu mwaka huu, katika jina la Yesu. Roho ya kucheleweshwa tunaiamuru leo, haitapata nafasi. Roho ya Bwana i juu yetu. Bwana, ukatupake mafuta mabichi siku ya leo, tukatembee kwenye spidi yako Roho Bwana. Hakutakuwa na roho ya kucheleweshwa katikati yetu, wala kipingamizi kiwacho chochote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako Mungu aliye hai. Asante kwa maana kuna mambo ya ajabu na makubwa unaenda kuyaachilia Ndani yetu kwa namna ambayo haijawahi tokea. Kama vile ambavyo roho ya Bwana iliposhuka kwa Sauli alianza kutabiri. Mungu aliye hai, nawe e Mungu aliye hai, roho yako itakaposhuka kwetu tutafanya mambo ambayo si ya kawaida kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana haikuwa kawaida kwa Sauli kutabiri, kwa maana yeye hakuwa nabii, lakini roho yako iliposhuka juu yake alianza kutabiri kwa ajili ya lile jambo jipya lililoachiliwa na roho yako. Na roho yako ishuke nasi, ishuke kwetu leo, na roho yako itembee ndani yetu kwa mwaka huu kwa namna isiyo ya kawaida, tukatembea kwenye spidi isiyo ya kawaida kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba kwa ajili ya project mbalimbali ambazo watoto wako wanazifanya, miradi ambayo watoto wako wanaifanya. Ninaomba kwa ajili ya kazi zao ambazo watoto wako wanazifanya. Ninaomba kwa ajili ya biashara mbalimbali watoto wako wamejihusisha nazo. Roho Bwana, ninauliza roho ya mafanikio katika spidi yako Roho Mtakatifu, katika spidi yako Roho wa Bwana, roho ya Bwana ikashuke ndani ya watoto wako hawa, na vyote wanavyovifanya vikageuzwe, vikafanywe upya kwa spidi sio ya kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Ninakushukuru hata kwa ajili ya wiki nzima hii. Tumeuona uaminifu wako, tumeona neema yako, tumeona mkono wako katika jina la Yesu Kristo. Mungu aliye hai, zipokee sadaka zetu hizi e Bwana kwa ajili ya divine speed. Lakini Mungu, zipokee sadaka zetu hizi e Mungu aliye hai kwa ajili ya shukrani ndani ya wiki hii nzima. Umekuwa pamoja nasi, tumeuona wema na uaminifu wako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki. Unaweza ukaachia sadaka yako kwa ile lipa namba ya 57 78 76 0. Hiyo ni lipa namba ya Vodacom, ama unaweza ukaachilia kwenye namba zetu zile za kawaida 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0625 95 30 30 au 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema na mfungo mwema. Amen.